Tunamshukuru juu ya nini? Juu ya venye iko nafanya kwetu. Hata leo Mungu wetu haiko sanamu, ila
Iko natenda, nafanya kazi.
anaagir, iko anaishi ndani yetu, iko réel. Apocalypse chapitre 3.
Ufunuo kipindi ya 3.
Tuko naendelea kuona nini yenye leo tuko tunaishi kulingana na unabii. Na hii sept âges de l'église iko unabii yenye kinatimia kwa wakati wake.
Vizazi saba vya kanisa,
Sasa mwe kizazi ya saba, vyote vyenye vilikuwa ndani ya vizazi vingine vyote biko binasongwa, vyote vinasongamana mwe kizazi. Heri macho yetu kama tuko tunaona, kama hatuone, haiko kusema habiko, biko. Macho yangu njo haiko inaona, me biko kwa juu mbingu na dunia itapita, neno ya Mungu haiwezi kushindwa kutimia na iko inatimia. Musikie habari ya âge ya Sarde na ile maesprit ziko hata leo.
kizazi ya Sardi na roho.
Aliye na masikio ya kusikia njo iko yake. Chapitre 3, premier verset.
Kipindi ya 3 shairi la kwanza.
Kuna pengine ni vipya, mimi nawaambia kama hii habari ya étape vizazi ya kanisa, ile habari zote sasa ndani ya kizazi ya mwisho iko inaishi. Andiko huko kwenye ukuta. Usiweze kama iko histoire inaisha kule, hapana.
Hadithi.
Batu ndio balikufa, mais maroho ziko zinaishi leo. Apocalypse chapitre 3.
Ufunuo mlango wa 3.
Écrit à l'ange de l'église de Sardes.
Andika kwa malaika wa kanisa la Sardi.
Umwandikie nini? Na huyu malaika tunamjua, Martin Luther. Écrit à Martin Luther.
Andikia Martin Luther.
Umwandikie nini? Voici ce que dit celui qui a les sept esprits de Dieu et les sept étoiles.
Tazama kenye anasema mwenye iko na roho saba na mwenye iko na nyota saba.
Tunajua nyota saba, tunajua ndio wajumbe. Sasa kuna mwenye abo habajilete, biko na boss wabo mwenye ko nabo mumukono yake. Ule njiko anaongea haiko abo nje biko naongea, ule njiko naongea anasema nini? Voici, angalia, ona.
Tazama.
Ni kama vile mtu anaweza kuambia angalia, angalia, kisha unaangalia hauone kitu, utabakia namna gani? Hautashiriki upako yake. Angalia, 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 utamwangalia na unaangalia haone kitu, utabakia hautashiriki upako wako. Jua huko unaona. Me ukiona saa yeye vile na utapita unaingia mwa ile ile vile vile. Njoo problème yenye kwa hata leo. Regardez, voici.
Angalia, tazama.
Je connais tes œuvres.
Ninajua matendo yako.
Unajua matendo yangu. Je sais que tu passes pour être vivant.
Najua ya kwamba unapita kuwa hai,
Et tu es mort.
nawe umekufa.
Kukuona vile uko unakuwa sa mwenye uko hai. Hali yako vile uko naimba, vile uko nahubiri, vile uko naomba, mtu sana kuona naona kama uko hai. Me kusema kweli ni maiti. Hakuna kitu. Regarde, uone hili.
Angalia,
Wakati uko naonekana vile uko na matendo yako vile unafanyaka, unaenda ona watu, unasalimiana, leo tuko kilio, na mimi nenda kukilio, nibebe sukari, nibebe kuni. Mtu sana kona, tu passes pour être vivant.
kosa mwenye uko hai,
Kukuangalia uko huko soko bien. Mais en réalité, tu es mort.
lakini kwa kweli umekufa.
Voici ce que dit celui qui a les sept étoiles, les sept.
Tazama mwenye kenye anasema mwenye iko na nyota saba, zile saba,
Ye njiko anasema ushuhuda yake njoo hii. Mie niko naona nini? Tu passes pour être vivant.
napita kuwa mwenye hai.
Iko anaongea juu ya église.
Kanisa,
Kukuona vile unajenga kama majengo, unajenga ma temple. Mwangalia Butembo inayala.
hekalu,
Kila mkobo utaona kufasi ya maombi. Leo barabara ishabakia wazi. Batu yote biko wapi? Kumaombi. Ne leo watapokea Roho Mtakatifu, leo watazolo mara pili, leo watasikia mshuhuda. Tu passes pour être vivant. Na ile njoo ujanja sana leo.
unakosa mwenye uko hai.
Mais Kanisa iko inajicomporter.
Najikamata.
Utona bakuchelewe bashakuwa bangapi? Utona benye bafikake ni bangapi? Utona benye banajidai. Niko tu sœur en Christ. Niko tu frère en Christ.
Dada katika Kristo, ndugu katika Kristo,
Hatunaombia frère hafanyake vile uko nafanya vile vinakuona niko tu frère en Christ. Niko tu sœur en Christ. Kumwona nje anafanana, lakini ndani yake hakuna kitu. Nabii akaanza kusema kukizazi ya kwanza, ils ont l'apparence de la piété.
biko na hali ya kuona nje ya utawa,
Shalom, Shinyo, Aisha nyorosha, robe mrefu, iko natembea na utawa, l'apparence de la piété. Mais en reniant ce qui en fait la force.
utawa wa nje. Kataa kenye kitampa nguvu.
Qu'est-ce qui fait la force?
Nini ndio napana nguvu?
La parole, le message.
Neno, ujumbe.
Wakati neno kinahubiriwa mroho yake iko nikala pale, saa zinaisha. Ulishakamata wakati mrefu. Hatuna wakati. Ile nyuko na katala ndio ilipasha kukupatia kile kinyuko na dai. Mais unakikatala, mais una garder apparence.
Nachunga ile hali ya nje.
Voilà. Ce que dit celui qui a les sept étoiles.
Kenyiko nasema mwenyiko na nyota saba.
Mwenye iko na masikio na asikie. Maintenant analeta dawa.
Sasa
Kwa jiko naongea na kanisa. Sois vigilant.
uwe mwangalifu,
Hautafaa uangalifu kama hakuna danger. Kuko danger, sois vigilant.
uwe mwangalifu
Et affermis le reste
na utie nguvu baki
qui est près de mourir aussi.
yenye nataka kufa,
Musikie, car je n'ai pas trouvé tes œuvres parfaites devant mon Dieu.
kwa maana sikuona matendo yako kamilifu mbele ya Mungu wangu.
Unafaka kadogo kazuri, unaongeza kamubaya. Unafanya kingine, unajiongezea vyako. Unafaka kitu kadogo, mais unaweza ongeza vingine. Voilà. Dimanche unafika, mais mardi hautafika. Ni kweli ni bongo? Ni kweli. Itakuwa vile. Hautachange na njo tabia emibere.
Tabia, hali,
Ulishakuwa vile. Na wakati mimi nasema hapa, murabu anasema, si Mungu anajua. Très bien. Je n'ai pas trouvé tes œuvres parfaites.
sikuona matendo yako kamilifu.
Uko Mkristo kweli, mais saa kutoa dîme una bloqué.
Nafunga,
Mais unaendelea tu. Ishakuwa miezi moja, miezi mbili, miezi tatu, ilishakuwa emibere.
ishakuwa tabia
Tabia ile. Kutoa offrande una bloqué.
kwa sadaka.
Mkristo uko kweli, mais saa kusema watu kubateta. Koma huwezi kuwa kama uko Mkristo, si uko Mkristo wewe wote. Kwa nini nusu nusu? Je n'ai pas trouvé tes œuvres parfaites.
Sikuona matendo yako kamilifu.
Utahubiri neno yangu kisha unaongeza vyako. Unatafuta nyanzawe. Wakati Mungu aliambia mtumishi wake Moise, uende useme na mwamba.
Pendewe,
Moise akanja kuya kukemea. Mungu akusema ukemee, alisema uende useme na mwamba batoto yangu wapate maji. Njoo anasema sois vigilant.
uwe mwangalifu.
Kusudi ile kidogo yenyewe hakuna dai kama uko nayo isiishi. Ulikuwa kunikala hapa mbele, juu ulikuwa kunafika. Kisha unaanza kala deuxième banc, kisha unikala troisième banc, kisha njoo ule huko kule mwisho, njoo ule utapanda kule yulu.
Ya tatu,
Unaogopa nini? Je n'ai pas trouvé tes œuvres parfaites.
sikuona matendo yako kamilifu.
Muko makasoro kasoro. Unakosa kama uko chrétien ou bien uko Mkristo, unachanga changa vingine, et haiko bien.
Uko Mkristo,
Car je n'ai pas trouvé tes œuvres parfaites devant mon Dieu.
kwa maana sikuona matendo yako kamilifu mbele ya Mungu.
Rappelle-toi donc comment tu as reçu
Kumbuka namna gani basi ulipokea na kusikia, na uchunge na utubu.
et entendu et garde et repens-toi. Niko naambia nani? Mie niko nasema na mwingine, mimi siko vya kutubu. Nitubu pale nini? Ah, hauna vya kutubu. Très bien, tuendelee. Si tu ne veilles pas, je viendrai comme un voleur
Kama haukeshe, nitakuja kama mwizi,
et tu ne sauras pas à quelle heure je viendrai sur toi.
wala hautajua kama nitakuja saa ngapi.
Cependant, tu as à Sardes quelques hommes
Hata hivi una hapa Sarde watu fulani wenye hawakuchafua nguo zao,
qui n'ont pas souillé leurs vêtements. Ils marcheront avec moi en vêtements blancs,
wao watatembea pamoja nami na nguo nyeupe, kwa sababu wanastahili.
parce qu'ils en sont dignes. Merci Seigneur. Haya we kukosa témoin.
Asante Bwana.
Hata wote watabikatala, atakuwa tuna umoja mwenye atasimama.
Shuhuda.
Merci. Celui qui vaincra sera revêtu ainsi de vêtements blancs.
Mwenye atashinda atavikwa hivi na nguo nyeupe.
Ils n'ont pas souillé leurs vêtements.
Mwenye hakuchafua nguo yake watatembea hivi na nguo nyeupe.
Ils marcheront ainsi en vêtements blancs. Je n'effacerai point son nom du livre de vie.
Sitazima jina yake mkitabu ya uzima,
Sibaogopeshe dada, ndugu. Kuko benye alizaliwa na jina yake iko mukitabu ya uzima, kitabu ya Zoe, kitabu ya vie éternelle.
ya uzima wa milele.
Mais juu ya kujifanyafanya yake, Mungu anasema una break. Mungu anasema unasema mai, unakosa uko gang. Juu ya kujifanyafanya vile, Mungu anasema inatosha, anazima. Siku gani? Mungu tu anajua. Iko nasema mwenye alifanya iko anafanya hivi, ingekuwa tabia asizaliwe. Yuda na breke. Iko nasema mtu katikati yenu atanitoa. Yuda na breke. Bengine uko nasema ni mie, na Yuda anasema ni mie. Pastor anamwambia ulishasema, ana breke. Alisema iko anaambia Kayen, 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 Kayen.
Kaini, Kaini, Kaini,
Ukifanya mema sina wewe utakubalika. Ana breke. Même chose.
ile ile kitu.
Mwangalie tabia leo iko mapepo. Ilishakuwa ndani ya watu waisha zarau ibada. Kukuya kwa ibada yake anakuwa siku anapenda, siku apate kwa sababu kidogo anajibaki. Anaona kama inatosha. Frère, sijui watakwambia mwangle wala mkinande wala usikie namna gani.
Kiingereza.
Endelea. Maandiko inasema kuko benye batazima majina yabo. Et pourtant ilikuwaka. Na bakisha zima hailikuwake tena. Leo Mungu haiko anaandika tena. Alishakaandika. Mais leo iko nazima. Aliye na masikio asikie. Ile njo kizazi yenye tunaingia ndani. Tena we hautakuya. Iko kanda. Mes frères, mtumishi wa Mungu Paul ndiko anasema kila kitu nyuko nafanya, angalia kama unakitosha wapi. Adoration yako, ibada yako, kila kitu.
Ibada.
Kamata 2 Timothée.
Timotheo wa pili.
Ile ndio sababu yetu ya kukuya hapa. Haikujua kujionesha. Tuko nakia hapa tujitayarishe. Kenye nilikuwa siafanya, Mungu nionyeshe namna ya kuifanya. Kwenye nilikuwa na makosa, Mungu nikorije. Kama hautubu, utajionea mwenyewe. Mbingu na dunia itapita, neno la Mungu haitabadilika juu ya watu. Hapana. 2 Timothée chapitre 3.
Timotheo wa pili kipindi ya 3.
Leo andiko kwa kwenye ukuta. Tunakuwa zaka tuko na kwa hapa ka sketch. Hatufanye théâtre.
Chezo.
Mungu kwa anaendelea kazi yake. Na muda kitambo atamaliza. 2 Timothée chapitre 3
Timotheo wa pili kipindi ya 3.
verset 13.
Shairi ya 13.
Aliye na masikio ni yake. 13.
13.
Mais les hommes méchants
Lakini watu wakali
ni wabaya et imposteurs
na wadanganyifu
avanceront toujours plus dans le mal.
wataendelea zaidi katika uovu,
Ni kibaya, anaendelea ndani yake, anaendelea ndani yake, égarant les autres
wakipoteza wengine,
et égarer eux-mêmes.
wanajipoteza wao wenyewe.
Sikia, toi, demeure dans les choses que tu as apprises
Wewe dumu katika mambo yenyewe ulishafundishwa
et reconnues certaines,
na unatambua kwamba iko hakika,
sachant de qui tu les as apprises.
ukijua kama uliipata kwa nani,
Sachant de qui tu les as apprises.
ukijua kwamba uliitosha kwa nani.
Dès ton enfance, tu connais les saintes lettres
Tangu utoto wako unajua maandiko matakatifu
qui peuvent te rendre sage,
yenye naweza kufanya mwenye hekima kwa ajili ya wokovu kupitia imani Katika Yesu Kristo.
à salut par la foi en Jésus-Christ. Sitaingia mubilindi. Najua kama Roho Mtakatifu aliahidi ya kwamba yeye ndiye atafundisha walio wa kwake. Kila kitu uko nafanya, kila kitu unaamini, kila kitu uko naishi, tafadhali fanya angalisho. Kuna jiuliza mimi nakitosha wapi? Vendredi niliwaambia wapendwa, kwa juu kuna ndugu aliniambia vile. Asema alikuwa niingia mu assemblée hapa siku ya kuombea ndoa. Kisha naambia yule frère, nilikuwa naza kama nyie mutata Branham. Sasa hamte Branham juu ya nini? Ili ndio ile décourager kweli. Nikamwambia ndugu, kamata cérémonie de mariage.
Ile sherehe ya ndoa
Ukitaka niko na hapa karibu, uende useme frère, voilà yenye frère Branham alikuwa anafanya. Niambie kitu yenye mie sifanye ndani yake. C'est clair.
ni wazi,
Tunajiongezea juu ya nini? Nyanzawe. Hata uipendi ujue kama ili inabakia.
kujipendekeza,
Tuko hapa tunaishi wakati ya restauration, kurudisha kenye kilikuwa na cérémonie de mariage.
kurudishwa sherehe ya ndoa.
Mtumishi wa Mungu anatuonesha namna gani tunapaswa kuwa nafanya ile kuombea ndoa. Pingine tuko na bitosha wapi? Wakati mtu anakuya kusudi tunakuya kuombea ndoa, iko sawa vile unakuya kuombea chakula yako, kisha unaanza tia mahubiri, unaanza bwana, saa mahubiri ni mahubiri, mais saa kuombea ndoa, ombea ndoa. C'est ça.
Ndio
Tuko natosha vingine wapi? Tunalokota huku na kule. Je n'ai pas trouvé tes œuvres parfaites.
sikupata matendo yako makamilifu
Uko nanitumikia, mais pamoja na kunitumikia uko najiongezea vitu yako. Tubakie ndani yenye Mungu alitupatia ndani ya hiki kizazi. Mtumishi wangu Paul, wa Mungu Paul, iko nasema Mungu atahukumu selon évangile yenye niko na wapatia.
kulingana na Injili.
Unaweza sasa iko na jida gamba, iko mtu saa wengine, mais tutaona siku ya mwisho kama Mungu atashuhudia ile kitu ama la. Na nasema mwingine akileta injili tofauti yenye niliwaletea chini ya uvuvio ya Roho Mtakatifu, anasema alaniwe. Wandugu zangu, hatuki kucheza hapa na hatuko hapa groupe de prière, tuko hapa mu préparation.
Kundi ya maombi, tayarisha
Tunaacha kila kitu yenye haina msingi, inatoka wapi hatujui. C'est pourquoi tunaacha yenye tunaona kwenye inatoka pale, tunakamata tunaishikilia. Wakati tulikuwa watoto tulifanya vitu kama watoto, mesa tunakomala, tubakie tu watoto, tufungamane tu, njo vile tunafaka, njo vile tunafanyaka, hatuko tena kule. Ale na masikio ya kusikia asikie. Écoute des bandes
kusikiliza kanda
inatoka wapi? Mes frères, kila mtu anapenda aongoze nusu, ajifanyie nusu venye anataka. C'est très bien. Uendelee.
vizuri,
Je n'ai pas trouvé tes œuvres parfaites.
pata matendo yako kamilifu,
Kwenye mimi na wewe tulikuwa kosea, tukorige. Repens-toi.
sahihishe, tubu, toba,
Repentance haiko kusema, ni kugeuka. Hapana kuendelea vile ulikuwa unafanya. Kwa juu sasa ushaona nilisahau kitu fulani. Je n'ai pas trouvé tes œuvres parfaites.
sikupata matendo yako makamilifu.
Maintenant, napenda ikuwe parfaite.
Sasa ikuwe kamilifu.
Tunakamata âge ya Pergame.
Kizazi ya Pergamo,
Paragraphe, tunakamata paragraphe 4.
fungu la 4.
Ainsi donc, demain après-midi, on aura une réunion ici.
Hivi basi, kesho jioni tutakuwa na mkutano hapa,
Une réunion d'écoute de bande.
mkutano ya kusikiliza kanda.
Malaki 4 ndiko naongea na wewe.
Malaki 4.
C'est bien.
Ni vizuri
Jésus ko nasema, kama unasema niko mwalimu, jua nini usikie venye niko nasema? Kama tunasema iko prophète, kwa nini atufuate venye niko nasema?
kwa nabii,
Eh? Tunapenda oh prophète wetu sana, tuambie venye tunataka.
unabii,
Mais venye upendi unatia pembeni. Ile ndio esprit ya Balaam.
roho ya Balaamu,
Ku Branham Tabernacle na prophète alikuwa pale.
maskani,
Kulikuwa na kwa vile vile écoute de bande.
kusikiliza kanda.
Na bie peke nani kala anatia bande. Mais mie nishaka yo ma brochure siku ile sitafika.
Msikie tu mimi nakuhubiri. C'est vrai. Twende mbele. Je n'ai pas trouvé tes œuvres parfaites.
Sikupata matendo yako kamilifu.
C'est vrai.
Ni kweli.
Uko unapenda kwenda na vya Mungu na unaingiza vyako. Haupendi kukamata ya Mungu yote. Na ile ndio inatuletea shida. Ndio unaona sasa tunaenda tuko kanisa moja mais tuko décalé. Kuko wengine biko na hii mwendo, wengine biko huko nyuma.
Upande mwingine
Ndio bashaka jiwekea kati yao, mimi vya kanda, mimi siko kubile. Très bien. Twende.
vyema.
Esprit ya rébellion ndio ile. Demain après-midi, on aura une réunion ici.
Kesho jioni tutakuwa na mkutano hapa, mkutano wa kusikiliza kanda.
Une réunion d'écoute de bande. Nous commencerons à 14 heures demain après-midi.
Tutaanza saa 8 kesho jioni.
Et vous qui aimeriez venir écouter ce message,
Na nyie wenyewe mlitaka kuja kusikia ujumbe huu, kuombea kwenye madhabahu, ninyi ambao mnatafuta Roho Mtakatifu ama kitu fulani ya kufanana ile,
priez à l'autel. Vous qui cherchez le Saint-Esprit ou quelque chose de ce genre, ce sera un moment merveilleux.
itakuwa wakati mzuri.
Sa kusikiza bande haiko kukiwa na sasa unakiwa ku television unakika hivi. No. Ndio wakati ya prière. Ndio wakati ya kutafuta Roho Mtakatifu.
Maombi,
Uko nasikiliza message na uko nakuwa mu prière.
jumbe, maombi,
Hatukie tu kuikala tu. Mwingine anakikala pale iko unakosa kaiko nakuwa juu alikiwa kumaliza tu devoir yenyewe walimpatia, anakikala. Mais frère, ni ile marebelio zetu ndio zitatuua.
uasi,
Kisha tutakuwa nasema mimi sisikia hata kitu, mimi sione hata kitu, mimi sione. Est-ce que unapenda uongozwe? Suiti ti. Kutii inashinda sadaka zingine zote. Tuliposha kuwa na kuwa wengi kushinda hata vile hapa tuko dimanche. Siku ya kusikiliza ile ministère.
ile huduma
Acha niwasomee kitu moja. Kwa jua alisema niko na ndani ya prière. Hii siku hapa ku âge de l'église.
katika maombi, kizazi ya kanisa,
Ndugu zangu, hii roho yenyewe tuko napiganisha. Na nabii iko napenda tena kuitia wazi. Roho ya kisehebu ni nini? Munakuwa nafanya vyenye munataka na mko nasema ni Mungu ndio mwenye iko na vifanya. Ile roho itapoteza maelfu na maelfu, inatoka muabime kuzimu, ninapeleka watu kwenye natoka kule kule kuzimu.
mzimu,
Kukuwa na hali ya kusema kama nishakaenea sie chisomo yetu, utawe vitu vya kisomo, me roho ya Mungu wakati kwa nasema wewe unakuwa mgeni pamoja na ile weye na ule mulevi na ule mwenye kona karido, woko mubaya kushinda hata ule. Kwa juu wewe zamiri yako iko nakwambia kama nishaokoka, me yeye anayo kama hapa niko mpotevu, omwe ule anaweza changer mbio mbio kukushinda wewe. Kwa juu wewe ndani yako ushasema hivi njoo tafikaka mbinguni tu hivi. Très bien, na utakuwa déçu kwa siku ya mwisho.
tisho tamaa.
Paragraphe 20.
Fungu la 20,
Nitabambia kama siku ya kuisikia band haiko siku ya kukoya kuikala tu kanisa hivi. Ni siku ya prayer.
sikia maombi.
Ni siku ya kutafuta utakaso. Kwa juu nabii iko anasema ile ndani ya prière yake mwi age ya église ya Sardes. Paragraphe 20. Takamata tu partie yake ya pili. Tusichokesha hapa ba monsieur benye wakati ashanja angalia montre, kuangalia masaa mbona zinaenda mbio. Très bien. Kuko kwenye utahesabiaka wakati na ile siku iki nakuya na kutakia ukuwe fasi pazuri. Kama neno ya Mungu haipate raha ndani yako, kenye haujui unakijua. So unasema merci Seigneur, sikuwa najua jambo hii.
Asante Bwana.
Depuis hapa tuko mu communion.
Ushirika,
Nyie muko nasema kwa sauti, mais muroho yenu muko nasema. Ça dépend. Na Mungu iko anakamata kenye uko unajibia ndani ya roho. Sasa sikuwa na hiyo hii. Kumbe ni kweli. Mungu nisamee. Sitarudilia tena hii. Mwingine asema maliza mbio tumalize twende. Ah, susha sema kutosha. Sema basi. Oho. Très bien. Nabii anaomba. Ile kitu nipenda kuchangia na nyinyi. Anasema, je suis conscient
niko na najua
qu'en ces grands jours-là, paragraphe 20, deuxième partie, je suis conscient qu'en ces grands jours-là, ces gens,
ya kwamba kwa ile siku kubwa, fungu la 20 sehemu ya pili, ninajua kwamba kwa ile siku hawa
kwa jiko pale kumazabau niko naomba, ces gens attendront là-bas.
watu watasikiaka, watangojeaka kule
Ah, sur la base, ces gens attendront kungojea, selon le ministère que je leur ai prêché.
kwa msingi, hawa watu watasikiaka, watangojea kulingana na huduma yenye niliwahubiri.
Paul alisema Iko nasema najua selon mon évangile batu batahukumiwa.
Kulingana na injili yangu
Mes frères, leo tushakuwa na tabia na marezo, unalokotaka izuru nani alete ushuhuda yake, alete prédication huko, unapoteza wakati yako kunasikiza mwenyewe haiko hata mandate, haujui kama alitosha ministère wapi, olia kusikiliza ministère yenyewe iko confirmé.
na kazi huduma yenyewe inathibitishwa
Kwa juu Mungu atahukumu selon yenyewe yeye alisema kwa wenye alituma réellement, haiko n'importe quoi.
hakika kwa zuru nani
Wakati ya Jean Baptiste, Mungu anasema ndani ya Biblia, anasema bote benye bakupokea ile huduma na bakuitika ile baptême balijitosha mwokovu. Et pourtant angalie maneno yenye Jean Baptiste alikuwa anasema, tofauti gani na yenye Bafarisi walikuwa anasema?
Yohana Mbatizaji
Yeye anasema shoka iko chini ya muti, inataka hata muti. Sema hii Bafarisi wanasema kwa kushinda hata huyu. Anasema nyie uzao wa nyoka, na njoo aliwafundisha. Iko natukana watu. Ile ndio ilikuwa message yenye Mungu anatiaka mkono yake, na selon ile anahukumu ile kizazi.
ujumbe
Wandugu zangu, tusicheze. Mungu habadilika, yeye ni yule yule jana, leo, hata milele. Iko anasema mimi najua kama watu watangojea kile siku na batapita kulingana na vile walipokea ministère.
hii huduma kunahubiriwa
Hii ministère hivi kunakuwa prêcher. Endelea kukatala, sitakukaza kushindia pale. Maintenant, maombi yake iko anasema il faudra d'abord qu'ils aient été épurés selon ce message.
sasa. Iliomba kwanza wakuwa wamesafishwa kulingana na ujumbe huu.
Hautajisafisha kulingana na mawazo yako. Ni kuko kitu nyingi na kusafisha. Ni wakati uko unaipokea, utaipata wapi? Tunaanza nini? Age de Sarde.
Kizazi ya Sardi
Aliye na masikio iko yake. Kama unapenda kuamua kufika, ufike. Kama unapenda kuendelea na matendo yako yenyewe haiko perfect, uendelea.
kamilifu,
Unaomba nusu, ingine nusu unaitia pembeni. Unatenda nusu, ingine nusu unatia pembeni. Unasikiliza nusu, ingine nusu unatia pembeni. Pamoja na ile iko nasema uko na apparence ya nje, mtu anasema alishakaokoka juu nywele zake ziko shinyo.
hali ya nje.
Mais lakini angalia matendo yenye iko anaendelea. Neno ya Mungu anaitia pembeni, anafanya kile anataka, na kesho inaendelea. Ukitaka kunishuhudia ukuya hapa mardi, tao nisema kumbe maandiko iko kwenye ukuta.
Siku ya pili,
Baba utusaidie, iko anatusaidia. Il vient de l'est et d'ouest.
toka mashariki na magharibi,
Cantique inspiré numéro 11.
nambari ya 11.
Le grand roi, tusimame kwa juu tuko na adorer le grand roi.
Mfalme mkubwa, mfalme mkubwa.